Siku hizi kwaya hii ipo juu. Basi labda ni kabla pasta hajasimama kutuletea somo la leo, kwa wale ambao labda leo ndio mara yao ya kwanza, niwajulishe tu kwamba pasta huwa anafundisha, alafu baada ya hapo kuna muda wa maswali na nyongeza. Kwa hiyo ujisikie huru kabisa kuchangia, au kama una swali lolote unaweza ukauliza. Lakini pia kuna option kama unajisikia kwamba hauwezi kuuliza moja kwa moja, unaweza ukaandika karatasi ukanipatia, au baadaye unaweza ukamuona pasta na akaweza kusikiliza swali lako au maoni yako. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe pasta kwa somo la leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana waimbaji kwa wimbo wenu mzuri. Pia tunashukuru kwa utangulizi kutoka kwa kiongozi wetu wa huduma ya kaya na familia kanisa la Mwenge. Karibuni tena kwa kipindi chetu cha leo, nyote mnaotufuatilia mitandaoni na hapa kanisani Mwenge. Jana tulikuwa tukiangalia urithi ambao mwanadamu anapewa kutoka kwa Mungu. Tumegundua ya kwamba wazazi wana jukumu la kuandalia watoto urithi wa mali ama urithi wa elimu ama urithi wa maadili, na mambo hayo ni mambo ya muhimu sana, lakini muhimu kuliko vyote ni ule urithi ambao Mungu anakuandalia wa kupatia mwenzi wa maisha. Mungu huwa anajua mtu ambaye wewe unaweza kuendana naye, na kwa hiyo jukumu hilo ameliweka kwenye ofisi yake yeye mwenyewe, usije ukakosea kuchagua mtu ambaye hamtaendana naye. Kwa hiyo leo tunaelekea kufika mwisho wa safari yetu kutoka malezi kufika maandalizi ya maisha ya baadaye, alafu tena kuingia katika kuchagua mwenzi wa maisha, na sasa tuko ndani ya ndoa yenyewe, ndani, miguu yote ndani. Haleluya! Ya Mungu alikusudia ya kwamba wanadamu waishi kwenye ndoa. Hii ni bahati ambayo tumepewa sisi wanadamu peke yake. Hatuna habari sana juu ya viumbe wengine, lakini angalau Biblia inatudokezea kwamba malaika hawajabahatika hii bahati ambayo sisi tumepewa. Sisi tumepewa bahati ya kuoana mume na mke na kuzaa watoto. Malaika hawaoani na hawana uwezo wa kuzaa watoto. Na Biblia inatudokezea kidogo kwamba huko mbinguni maisha yetu yatakuwa kama malaika. Wengine wameanza kupachukia mbinguni kwa kusema sasa mbinguni tena hizi starehe zote zitakuwa hamna. Zitakuwepo kwa namna nyingine. Haleluya. Kwa hiyo usije ukajinyonga. Lakini pia nitakuwa sijakosea, wale ambao hamjaoa mjitahidi muoe, kwa sababu hata kama itakuwepo ndoa sio katika hali hii iliyopo duniani leo hii. Kwa hiyo wale ambao mmefikia vigezo, oweni au muolewe, kwa sababu kule mbinguni hata kama ndoa itakuwa imetangazwa hapa wiki tatu, wiki ya tatu kabla haijafungwa Yesu anakuja, hiyo ndio imetoka tena hiyo. Kwa hiyo leo tunaingia katika ndoa. Tafsiri ya ndoa kwa namna ambavyo mimi nimeiweka, ndoa ni chuo. Ni chuo cha kujifunza nini? Ni chuo cha kujifunza kupendana. Ni chuo cha kujifunza kupendana, na ni chuo pia cha kujifunza utawala. Ni chuo cha aina ya pekee sana ambacho unapoingia chuoni ndipo unafanya graduation, ndio unaingia chuoni. Kile cheti tunachopewa kile cheti tunapewa wakati tunapoanza darasa, ambayo ni tofauti sana na vyuo vingine vyote. Na kwa hiyo tuko katika ndoa ili kwamba tupate kujifunza. Tunajifunza nini? Unajua mpango wa Mungu wa milele, mpango wa Mungu wa milele ulikuwa kwamba sisi wanadamu kama familia tuishi pamoja bila kutengana. Dhambi ilipoingia ndiyo ilileta huu tengano. Sisi tuko hapa, Mungu yuko mbinguni, lakini Mungu alikuwa akiwatembelea wanadamu kila jioni. Kulikuwa na muunganiko wa karibu sana. Kwa sasa hivi hii ndio familia ambayo imetengwa mbali na wazazi. Lakini Mungu anao mpango wa kuirejesha hii familia. Hebu tuangalie kidogo ukweli juu ya jambo hilo. Sisi asili yetu ni mbinguni, na mbinguni pia tutarejea. Mbinguni ndio nyumbani kwetu. Mungu aliruhusu ndoa kwa wanadamu ili kuwapa fursa ya kujifunza kupendana. Ndoa ilianzishwa na Mungu kwa kusudi la kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Kwa hiyo hii familia ya wanadamu ndiyo familia iliyoundwa kwa kusudi la kuwasaidia kujifunza kupendana na kujifunza kutawala. Tuko hapa ili kupokea mafunzo maalumu ya kutuandaa kwa ajili ya hilo jukumu. Katika Mwanzo 1:28 Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Agizo la Mungu hapa linasema mkatawale. Hii mkatawale ilikuwa inawahusu nani? Adamu peke yake au pamoja na mke wake? Wote wawili, si ndio? Kwa hiyo Adamu na Hawa hapo mwanzo walikuwa wamewekwa kama watawala, na ndio ilikuwa kusudi la Mungu. Lakini dhambi ilipoingia pakabadilishwa kidogo. Mwanzo 3:16 akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kwa hiyo baada ya dhambi kuingia, Mungu akabadilisha ile setting, ikawa sasa mmoja ndiye mtawala na huyu mwingine anakuwa anayemfuatia. Na hiyo imeendelea kuwa hivyo mpaka leo, na ni kwa nia tu njema. Baada ya hapo Mungu atarejesha utawala kwa wote wawili, kwa mwanaume na mwanamke, wote watakuwa watawala. Katika kitabu cha Kutoka 4:22 nasema, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu, Israeli ni mwanangu, mimi mzaliwa wa kwanza wangu. Katika mpango wa Mungu alikusudia kuwa na mzaliwa wa kwanza, maana familia yote lazima kunakuwa na mzaliwa wa kwanza, na mzaliwa wa kwanza anakuwa na majukumu mazito. Katika familia ya Mungu mzaliwa wa kwanza ni Israeli. Lakini kama utakavyoangalia, taifa la Israeli ilikuwa mzaliwa wa kwanza, na Biblia inatuambia katika kitabu cha Wagalatia 3 fungu la 29 ya kwamba na kama ninyi ni Wakristo, yani sisi tuliomwamini Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo sisi tuliomwamini Kristo, uwe mwanaume uwe mwanamke, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Na Mungu anaahidi nini juu ya wazaliwa wa kwanza? Katika kitabu cha Zaburi 89 fungu la 27, Biblia inasema, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Wakati Mungu atakapokuja kutuchukua, kututoa katika ulimwengu huu, wale wote watakaokuwa wameingia katika orodha ya watu wanaonyakuliwa na kwenda mbinguni watakuwa wamepokea sifa ya kuwa wazaliwa wa kwanza, na kwa hiyo wataenda mbinguni ambako kama mlivyosikia, mzaliwa wa kwanza sifa yake mojawapo au mojawapo ya haki zake ni kwamba anafanywa kuwa juu sana. Nirudie tena hilo fungu, Zaburi 89:27, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Sasa Danieli anaiweka vizuri jambo hilo katika Danieli 7:27, anasema, na ufalme na mamlaka Na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mwili watamtumikia na kumtii. Tutakapokuwa tumemaliza maisha yetu ya uhamishoni hapa duniani, tutakapokuwa tumemaliza hiki chuo cha kujifunza kupenda na kutawala katika familia zetu, tutaenda mbinguni ambako tutaketi ikulu tukitawala malimwengu mengine yote ambayo hayajaanguka dhambini. Na kwa kuwa jukumu hilo la kutawala ni jukumu kubwa sana, Mungu ameruhusu vyuo vikubwa viwili hapa duniani. Chuo cha kwanza ni familia, chuo cha pili ni kanisa. Sasa kanisa kama mnavyofahamu linatuandaa sana katika mambo hayo, kwa sababu kanisani tunafundishwa kwa kweli mambo makubwa mawili, kutii na kupenda. Na kwenye ndoa ndio masomo makubwa mawili, kutii na kupenda. Tukifuzu katika hayo mambo mawili ya kutii na kupenda, tutakuwa tumeonekana tunafaa sasa kwenda kutawala pamoja na Yesu kule mbinguni. Kwa hiyo tuko hapa kama sehemu ya mafunzo, lakini lengo kubwa kabisa ni mbinguni. Kwa hiyo ndoa sio mwisho wa safari. In fact, tunapoingia kwenye ndoa ni jambo zuri, mtu anafurahi kwa maisha ya useja yameisha, sasa naingia kwenye raha. Na kweli kuna raha kwenye ndoa, asikwambie mtu, raha kubwa sana, kwa sababu unajua kazi ya kulea watoto ile pia ni kazi ya kuandaa kuwa raia wa mbinguni. Lakini hakuna mtu anayechagua mtoto kwamba aje mtoto wa aina gani. Unaweza ukaletewa mtoto wa ajabu anayekutesa kweli kweli, lakini kwenye ndoa unachagua mwenyewe anayekufaa, ambaye ukimwangalia hivi unaweza hata usisikie njaa. Yaani unamwangalia tu mtu hivi umeshiba kabisa. Yaani sijui Mungu amefanya mambo ya ajabu jamani, jamani duniani. Unajua ni raha. Sasa sijui nawaumizia sana wale ambao hawajaoa au ambao ni wajane na ambao wameachika. Hapana. Na nyinyi tutawapeni ya kwenu mazuri kabisa kabisa. Lakini ni ukweli usiofichika ya kwamba kukaa na mtu uliyemchagua mwenyewe miongoni mwa wanawake wengi, miongoni mwa wanaume wengi, ukasema ni huyu hapa, yani inaleta raha. Na Mungu aligundua kitu kimoja: kama kuna mtu anayeweza kufaulu kukushape wewe, wa mwisho kabisa ni huyu anayekupenda. Huyu mchungaji anayekaa hapa mimbarani anapiga magombo, ana mchango wake na yeye. Unatoka pale sema, hey, ila leo pasa ametuweza. Lakini sasa Mungu anataka yule ambaye wakati anapokubadilisha hata wewe mwenyewe usikii maumivu. Kwambia mke wangu, hey, baby, hani, hii tabia iache, mimi inanikera. Unaona? Basi huyu anakuwa mzuri. Na kwa hiyo nikupe habari njema, sijui kama itakuwa habari njema au mbaya. Unapooa au unapoolewa, yule uliyepewa umchukulie kama mgonjwa aliyeruhusiwa mirembe baada ya kuonekana ana nafuu. Umesikia vizuri? Yaani yule uliyepewa kuishi naye, kwamba ni mume, kwamba ni mke, umchukulie kwamba ni mgonjwa aliyeruhusiwa mirembe hospitali ya vichaa baada ya kuonekana ana nafuu kidogo. Si unajua hospitalini wanaruhusiwa kwamba ukamalizie dozi wapi? Nyumbani. Na Mungu katika kuangalia kwake aliyemwona anamfaa huyo mgonjwa ni wewe. Haleluya. Kwa hiyo umeheshimiwa sana kupewa huyo mgonjwa uliye naye hapo nyumbani. Na huyo ni wako. Yaani mimi nawashangaaga wengine, pastor huyo amenishinda. Kuna kushinda tena? Hii ni assignment. Hata mimi nina ya kwangu. Unaona?
Kwa hiyo wewe kukuruka naye huyo, kwa sababu siku ya mwisho utatakiwa utoe ripoti. Haya, zamu yako bwana, mgonjwa vipi? Aliendeleaje hapo nyumbani? Lakini kabla ya kufariki alinipiga ngumi, unavyoona hii nundu hapa. Alikutoa manundu, hey, pole bwana. Yaani kukutoa manundu hiyo ni lazima. Kwa hiyo ndiyo maana ya kupenda. Unajua kupenda maana yake ni kuvumilia. Uwezi wewe ukamwomba Mungu, Mungu nisaidie upendo, nisaidie niwe mtu mwenye upendo. Akikupa upendo, assignment ya kwanza ni kukuletea kichaa, au si ndio hivyo? Ili apime kama ule upendo umeupokea vizuri. Ndio kipimo. Na kwa hiyo ninapozungumza hivyo, maana yangu ni hii: hakuna hata kiumbe mmoja hapa duniani aliyekamilika. Tuliangalia jinsi Isaka alivyochumbia, na jana tulisoma katika Mwanzo 24. In fact tulikuwa tunajaribu kuonyesha kwamba Isaka, uchumba wa Isaka ulikuwa ndio modo, yani ni wa kupigiwa mfano. Alienda nyumbani kwake kwa washiriki wenzake, na alienda kwenye eneo au tukio maalumu kisimani, akaweka jaribio la binti mchapakazi, na binti kweli akafaulu hivyo vigezo. Baadaye akafika kwa wazazi, akatoa sijui ni mahari kama ni asante, pakafanyika send off pale. Hatukugusa mambo ya send off jana, lakini basi akaenda kwa mumewe, na neno moja ambalo mumewe alilisema, hebu tulisome pasa, tusomee Mwanzo 24 na yale mafungu matatu ya mwisho. Mwanzo 24 mafungu matatu yale ya mwisho, nafikiri ni 60 na kitu hivi. Kuna kitu pale kinacho conclude juu ya uchumba wa Rebeka. Kumbuka Rebeka alikuwa bikira, Rebeka alikuwa binti mwenye sura nzuri, Rebeka alikuwa binti mchapakazi, binti mwenye maadili mema, maana hata mchumba wake alimfikisha nyumbani kwanza. Inasemaje hilo fungu pasi?
Mstari wa 62. Basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Beer-lahai-roi, maana alikaa katika nchi ya kusini. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni. Akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Rebeka akainua macho, naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia. Akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatwaa shela yake akajifunika. Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara. Akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake.
Yeah. Yaani nilikuambia the other day ya kwamba vijana wanapotafuta mtu wa kuoa wanatafuta yule ambaye ata replace mama yake. Yaani baada ya kumwoa Rebeka, basi ile kumisi mama ikaisha. Yaani akakuta Rebeka sasa amekuwa ndiye mama, kwa sababu kama ni upendo alikuwa anapewa wote kabisa kutoka kwa Rebeka. Kwa hiyo hii nyumba unaweza kusema ni ya mfano, lakini kitu cha ajabu kwenye hii nyumba ndiko ambako watoto wawili walifarakana. Kwenye hii nyumba ndiko ambako baba alimpenda Esau na mama akampenda nani? Si mnafahamu? Yakobo. Na Rebeka alimsikia mzee anamwambia Esau kwamba Esau, niletee chakula nikubariki. Sijui alikuwa amekaa kwenye kona gani. Mbio akaenda kwa kijana wake anayempenda Yakobo, akamwambia Yakobo, baba yako anataka kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, chap chap, kachinje mbuzi na nini na nini, twende. Sasa nikuulize, hivi kweli Rebeka na mmewe walipendana mpaka uzeeni au ile ilikuwa mwanzoni tu? Haya mambo anayoyafanya haya saa hii kweli ni ya watu waliopendana na watu wa Mungu hawa? Unamdanganya mumeo, unamsindikiza kijana wako amevaa manyoya. Hivi kweli Rebeka aliendelea kuwa mtu wa Mungu? Sasa ndio nilipokuambia kwamba kwenye ndoa, wanandoa wote ni kama waliotoka wapi? Mirembe. Kumbe hata Rebeka naye alitoka Mirembe. Na Isaka naye alitoka wapi? Mirembe. Moja ya vitu vinavyowaumiza sana wanandoa wengine ni kudhani kwamba ndoa yao ndiyo mbaya ya kwanza duniani na ndoa zingine zote wanaishi vizuri. Unajua, nikupe akili. Hata kama hamuelewani huko nyumbani, ukija hapa kanisani hapa, basi igizie igizie kupendana. Yaani unajua wewe unachanganyikiwa unapoona watu wameshikana mikono hapa kanisani, si ndio? Kuna wengine wametoka kupigana kabisa. Lakini ndiyo maana ya ndoa. Ndoa maana yake ni mahali ambapo watu wanakosana mara nyingi sana na wanasameheana mara ngapi? Mara nyingi. Unajua kwa nini inakuwa hivyo? Kwenye ndoa Biblia ilisema kwamba na wote wawili wakawa uchi, lakini hawakuona nini? Aibu. Maana ya neno hilo kwa upande mwingine ni kwamba kwenye ndoa kila mtu sura yake halisi inaonekana. Kama kule kanisani ni mzee wa kanisa akitoa matangazo, atuombe kwa ajili ya matangazo. Naam. Tangazo la kwanza. Si umeona inavyokuwa na ladha jamani? Huyo akiwa nyumbani, huyo wakikurekodia huwezi ukaamini kwamba ni yeye. Kwa sababu pale nyumbani huwezi ukafeki. Huwezi ukafeki dini mahali pengine popote, kazini, kanisani na kila mahali. Ndio maana anasema kwamba kama tungetaka kupata uchaguzi mzuri kabisa wa viongozi wa kanisa ni kwenda kuwahoji watoto wa huyo mtu na mke wake. Wakipitisha basi ujue kweli huyo ni Mkristo. Kwa hiyo pale nyumbani ndipo Ukristo unakotengenezwa hasa, ndiko Ukristo unakochongwa vizuri zaidi. Na hiyo kazi ni ya maisha yote, sio ya wiki moja. Na hiyo kazi haitakiwi ukate nayo tamaa. Hiyo kazi haitakiwi uige kwa nyumba nyingine pale. Wewe umepewa huyo huyo ni wa kwako, msingi ni huu mmoja. Kwa sababu ninakupenda nitakuvumilia. Haleluya. Na sina mahali kwa kukupeleka. Wacha kabisa. Mwiko mkubwa sana katika ndoa ni kumwambia mwenzako kwamba utarudi kwenu hapo. Usinichezee mimi, utarudi kwenu. Au kuanza kuzungumzia kwamba nani amevunja hii glasi yangu hapa. Hizo statement zinawaonyesha watu wengine hapo nyumbani kama wapita njia. Hiyo ni mbaya. Hakuna mpita njia pale, wote mmeletwa gereji ili mchongwe nyie wote, ni wagonjwa mliotoka Mirembe. Kwa hiyo mvumiliane tu. Haleluya. Sasa tuangalie vile Mungu amepanga katika hii familia, katika ndoa, kwa sababu pia tunajifunza utawala. Ndoa ni taasisi, na taasisi yote lazima iwe na kiongozi. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu la 23, pastor tusomee pale.
Ili tumuone hivi kiongozi wa ndoa katika familia ni kiongozi huwa ni nani? Lakini sawa. Waefeso
5 ngapi?
23.
5:23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Mume ni kichwa. Na nikuulize wewe, kwa nini Mungu alimchagua mwanaume kuwa kichwa? Mwanaume alikuwa na sifa gani zilizompatia nafasi ya kuchaguliwa kuwa kichwa? Zipo. Waliandika application, kila mmoja akatoa sifa CV zake, ikaonekana mwanaume yuko juu sana. Hamna. Hii ni bahati tu, ilitokea tu randomly. Pengine Mungu ana sababu, lakini pia si aliyezaliwa kwanza alikuwa mwanaume eti? Yeah. Lakini nilikwambia wewe kwamba kabla ya dhambi watawala alikuwa nani? Wote walikuwa watawala. Ndio mwanaume alikuwa ndio head katika watawala wale. Sasa hapa pana hitaji uangalifu mkubwa. Wakati Mungu anapomchagua mwanaume kuwa kichwa, anajua kwamba kuna wanaume wenye upungufu, yaani hawafiti kuwa kichwa. Ana jinsia ya kiume ndio, lakini hana qualities za kuwa kichwa, kwa sababu kuwa kichwa manake ni uongozi. Kuna watu wamezaliwa na uongozi na kuna wanawake wamezaliwa na uongozi, na kuna nyumba ambazo kwa kweli ni mwanaume ndiye anayeongoza, ndiye kichwa, ila huyo mwanamke ni mwangalifu sana, hachukui nafasi ya mumewe. Umchukue kwa mfano Abigaili. Abigaili aliolewa na mwanaume anaitwa nani? Nabali. Biblia inamtaja Nabali alikuwa mwerevu au alikuwa mjinga? Sio ni mjinga, ni mpumbavu, whatever, lakini alikuwa boya, yaani kwa ujumla alikuwa boya. Mwanaume suwali. Kwa hiyo akafanya mistake moja ambayo ilikuwa inataka kugharimu familia nzima ifyekwe siku hiyo. Na Daudi alikuwa amepania kwamba okay, mimi nimekusaidia na watu nani wako unaninyima chakula tubisi tu. Kwa hiyo Daudi alikuwa anataka kuja kufagia kabisa familia nzima. Yule mwanamke aliposikia hizo taarifa hakumwambia mumewe, akaandaa vyakula nini na nini na nini, akapanda farasi akaenda kumwahi Daudi mwanaume. Yaani pale ni kana kwamba mwanaume na mwanaume wanaenda kukutana. Baba, achana na huyo mwanamke, nimwache hapo nyumbani. Ya, nataka nikwambie nini hapo? Unaweza kuwa na mume wako ukamjua huyu hapa hamna kitu. Haleluya. Kwani hivyo ni siri? Yaani hata mama yake huyo mumeo anamjua. Na alimjulia mapema sana akiwa mdogo. Kwani unafikiri Rebeka kisa cha kumkataa Esau ni nini? Si alimwona mwanaume suruali? Akamwambia kama huu ukoo utapitia kwa Esau tumeisha. Ni wa kwanza ndio huyu, nakubali, sina ubishi na hilo. Lakini kwa swala la kuendeleza ukoo, Yakobo mwanangu wewe ndio unafiti. Lakini siku zozote zile kichwa cha nyumba lazima awe mwanaume. Kwa hiyo huyo mwanaume uliye naye ndiye kichwa. Wengi wamepata manundu katika familia kwa sababu ya kutotambua kwamba huyu hapa ni kichwa, pamoja na upungufu alionao. Ndio maana wanawake, yani Mungu hakumpa kitu kingine mwanamke. Hakumwambia sijui nataka umpende mumeo sijui nini na nini. Aliambiwa umtii, kwa sababu Mungu alijua kuna baadhi ya familia mwanamke atamwekea mwanaume bomu na itakuwa mtihani kwake. Tii, period. Kwa hiyo yule mwanamke akaenda akaongea na Daudi, Abigaili huyo, wakasort out mambo, na aliongea maneno tu machache tu, mimi sikuwaona hawa watumishi wako. Kwa hiyo pamoja na kwamba una hasira tumewanyima chakula, hapana, aliyewanyima ni mume wangu.
Lakini mume wangu mzee, wewe si unamfahamu? Usimseme mumeo akiwa anasikia. Sawa? Akiwepo wewe mfagilie tu, lakini pembeni huko unasema kazi ninayo. Na utamwokoa sana mumeo. Mumeo ni mkorofi, mumeo anatukana watu, mumeo anapiga watu, mumeo ni mdhulumaji. Wewe ndiye unaenda kuamua hizo kesi zote, unailipa na hela na nini na kila kitu. Unamchukua mumeo unarudi naye nyumbani. Ya kumgombeza na kumnani unaenda kumwambia nyumbani. Lakini mume wangu, unajua habari ya kwamba Daudi ilikuwa anakuja kutua, alikuja kusikia siku ya pili yake. Pombe zimemwisha, sema mume wangu, hivi una habari jana ilikuwa tuuawe? Na baadaye unajua Abigaili aliolewa na nani? Huwezi kuwa na mwanamke material alafu unamtesa tesa. Takufa. Wamchukue wenzio. Sina habari alikufa kabla hata muda wote ule. Yeah. Kwani swala la kuvumilia. Hiyo ndio assignment uliopewa. Wewe cha kufanya ni kumshepu mumeo afikie kwenye level ambayo Mungu anataka. Amekuwa yeye hana hekima, Mungu amekupa hekima wewe. Amekuwa yeye hana elimu, Mungu amekupa elimu wewe mwanamke. Sio kwamba umnyanyase. Hana pesa, amekupa pesa wewe. Na cha kufanya wewe ni unapoulizwa na wanawake wenzako, kwa sababu wanawake ndio wachonganishi mara nyingi. Hii sofa ndio ile ambayo tulichukua mkopo jana. Wengine wasio na hekima wanasema, hey, ndio nimekuja kununua makochi hapa. Ni kwa fikiri mzee asema, mzee ana kitu. Usiseme hivyo. Wewe waambie hii ndio hela ya mzee. Na hii gari asema hii gari pia kanunua mwenyewe. Na unaandika jina lake kabisa. Atakupenda. Atakupenda sana. Mimi yani unajua iko hivi, password za wanaume wote zimeshikwa na nani? Wanawake. Yaani mwanamke amepewa uwezo wa kujua password kama ni ya kuzungusha na kama ni ya kubonyeza. Pia ukiona unapigwa na mumeo manundu mara si unaachika, shida iko na wewe. Kwa sababu Biblia imesema mke mpumbavu huibomoa nyumba kwa mikono yake. Yaani anayebomoa nyumba huwaga sio mwanaume. Mwanaume ana uwezo wa kubomoa nyumba? Hapana. Hana. Unajua kwa asili mwanaume jinsi alivyoumbwa, aliumbwa tegemezi. Mwanaume alipoumbwa, Mungu aligundua ana upungufu fulani, na ule upungufu Mungu hakuona sababu amrudishe tena kwenye udongo, auweke ule upungufu. Akamwambia hiyo imetoka hivi hivi, sasa upungufu wako wewe ninauweka kwa mwanamke, ndio atakayemalizia, atakayekamilisha. Ndio mwanamke akaitwa msaidizi. Na Biblia neno lile msaidizi lililotumika pale ni lile lile Yesu alilolitumia kwamba nitawapelekea nani? Msaidizi, Roho Mtakatifu. Sasa mimi nikuulize wewe, kati anayesaidiwa na anayesaidia yupi ana nguvu? Kwa huu muktadha, yaani Roho Mtakatifu na sisi wanadamu, nani ana nguvu? Na Roho Mtakatifu ndio wanawake hao. Na ndio unashangaa mwanaume akifiwa, mbona achukui siku nyingi sana anaoa? Wewe unataka achukue siku nyingi afe huyo? Huyo hawezi huyo. Tegemezi. Anayeweza kukaa peke yake ni mwanamke, maana yeye hakuumbwa kuwa tegemezi, yeye aliumbwa akiwa amekamilika. Ana uwezo wa kufanya shughuli za mwanaume, watoto wakasoma, akajenga na nyumba na kila kitu. Na ndio maana waliofiwa na waume zao tunawaita majasiri. Haleluya. Ni kama vile mkono mmoja unapokuwa hauwezi, huu mkono unaweza kufanya kazi za huyu hapa. Ndio walivyo wajane. Lakini mwanaume usimtegemee.
Eti sijui amefiwa, sijui atawaangalia labda watoto, sijui nini na nini na nini. Watoto watajijua na wenyewe. Maana yeye kwanza mwanaume ni mbinafsi sana. Hivi samanini wanaume jamani, mnipe nafasi niongee. Yaani nature sio kwamba anapenda, na mara nyingi nimejaribu kutetea kwamba wanaume waacheni. Anayeweza kustahimili mwezi mmoja basi, anayeweza kustahimili miezi mitatu sawa, hiyo mwaka mmoja huyo tunampigia makofi kabisa kabisa. Lakini nature yao hawawezi. Yaani hiyo ndio fact. Sio kwa sababu ya yale mambo mengine ya chumbani. Akikaa anapofikiria mke wake wanakufa mapema sana. Hawana hizo guts. Jinsi tulivyoumbwa wanaume na wanawake, wanawake wako wired tofauti huku kwenye akili zao. Anaweza kufanya kazi mbili, tatu, hata nne kwa wakati mmoja bila kutetereka. Mwanaume anaweza kufanya kitu kimoja kwa wakati mmoja, akikikamilisha ndio anaingia kwenye boksi jingine. Ndio maana mwanaume akiwa sebuleni anaangalia TV au anasoma gazeti, mtoto akaja anamweleza habari za shuleni, anaweza akaambulia makofi mengi sana, kwa sababu baba hana uwezo wa kusikiliza pale kwenye TV na huko amsikilize mtoto. Lakini mama yake akiwa jikoni anamweleza, mama yake huko ananyonyesha, huko anaangalia pale nani tu ili sina nini simwagike, huko anafikiria na mambo mengi. Akili za mwanamke ni za hatari. Mtu aliyewahi kuongea na nyoka, ogopa sana wewe. Ndio maana wanaume tukatahadharishwa, ishini na wake zenu. Kwa nini? Sasa wewe unamchukulia poa. Hawa watu ni very clever. Kwa hiyo wewe ukiona mwanaume anaondoka nyumbani, wewe ndio umeshindwa kujua password. Yaani mzembe mkubwa ni wewe mwanamke, kwa sababu mwanaume mwenye nguvu kuliko wote Samson aliwezwa na nani? Na Delila mwanamke. Na Sulemani mwenye hekima kuliko wote aliwezwa na nani? Wanawake. Sasa unawezaje kusema kwamba eti mwanaume ni jasiri sana? Amepewa cheo cha kuwa kichwa, lakini anahitaji kusaidiwa na mwanamke. Haleluya! Na sasa ukimkosea mwanaume, usimpe ile heshima yake, usimstahi, usimtii, unambishia mbele za watu, unamuumbua, kuna mambo mawili yanaenda kutokea. Kama anatokea kwenye maeneo fulani fulani wewe utajaa nundu mwili mzima. Yaani wewe utakuwa punching bag yake, ili akuthibitishie kwamba umekosea sana kumwona kwamba yeye ni mtu mdogo sana. Na kwa hiyo mwanamke yoyote mwenye hekima hawezi kupigwa, hawezi kutukanwa, kwa sababu mwanaume akienda juu yeye anashuka chini, akishuka chini anaenda juu. Hivyo saa ngapi mtakutana uanze ukutane na kofi? Hamna. Hakuna mwanaume mgumu. Kuna mkate mgumu mbele ya chai jamani? Ha? Kwa hiyo wanawake, umstahi mume wako. Usipomstahi anakuwa mbogo. Lakini asipokuwa mbogo, kuna wengine wale kama phlegmatic ambao nature yao sio watu wagomvi. Ukishamwambia hivi, na wewe ni mwanaume, na wewe wakiitwa wanaume utaenda wewe, unamwambia hivyo mbele ya watoto wake, basi anaondoka anaenda kukaa kwenye kiti pale, amejinamia chini akiangalia kama hakuna wanaomuona, anapenga makamasi hapo, analia tu kimya kimya. Kinachofuata anakuwa na depression. Depression ni hali ya kutokujiamini, na ndio hawa ambao wanapungukiwa nguvu za kiume. Unakimbia mara moja, hamna kitu.
Sasa sijui hapo utakuwa umemkomoa au umejikomoa mwenyewe. Hey, umejikomoa. Kaambia vipi? Asema hakuna kitu hapa mimi saizi. Na anapata vidonda vya tumbo, anapata kisukari, anapata pressure, anakatika. Umewahi kujiuliza kwa nini wajane ni wengi kuliko wagane? Wanaume wanaondoka mapema, hawawezi kustahimili hizo stress. Na stress ya kwanza ni kwa sababu usikia, mwanaume ana majukumu. Jukumu la kwanza ni kukuangalia wewe mwanamke kama mke wake, lakini kuna yule baba yake na mama yake bado wanahitaji huduma zake. Bado kuna hawa watoto uliowaleta, kuna wadogo zako wewe mwanamke wa kwake hao wote. Na anapokuwa kazini kuna majukumu anatakiwa afanye huko, na bahati mbaya huko kazini bosi wake ni mtoto mdogo kabisa, ni kwa vile tu ana degree, na yeye amefanya hiyo kazi miaka yote, lakini anaongozwa na watoto wadogo, na amemfokea leo huko kazini hapo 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 kwenye daladala, kwa sababu hana gari lake, kafokewa tena na konda. Akifika hapo nyumbani unampokea hivyo, haya, baba mwenye nyumba anasema kodi ya nyumba yake anahitaji, na luku hapa imeisha, sijui inakuwaje. Hajapumzika hapo. Wewe hujamuondoa duniani wewe. Basi wanawake, na wasii kwa neema yake Bwana, muwahurumie hao wanaume zenu. Haleluya. Wanabeba mambo mengi sana. Laiti kama angekuja nyumbani ukampokea vizuri, unamuuliza bwana, vipi? Mbona leo uko kitofauti? Sema bwana, wewe niache tu. Kweli muache. Nenda kamwandalie kama ni juisi kama nini, mvue koti, mpepee kidogo, mwambie tuingie hapa chumbani basi kidogo, hapa si pana joto sana. Vipi baby, kuna nini kwani? Sema nipe tu nafasi bwana. Kidogo kidogo unamdodosa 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 mpaka anaingia kwenye 18 zako, kwa sababu hiyo si kazi yako. Yaani wewe utakuwa wajabu sana, tangu umeolewa hujamjua mumeo kwamba leo kafurahi, leo kavurugwa, hujui. Na anapovurugwa unaanza na gia gani mpaka unamfikisha kwenye kingi, hujui. Sasa akifika mahali anakuambia bwana, huyu bosi wangu mimi siku moja nitaandika barua ya kuacha kazi. Kwani kafanyaje tena? Si leo ananifokea. Na hili bosi lako lijinga sana, silipendi. Wewe ndio kidume bwana, asikubabaishe huyo. Unajua kuambiwa wewe ni kidume inaleta raha sana. Hapo sauti ya mwanamke huko nyumbani kote kutwa nzima wanakuchachape, wanakunyanyasa. Mama anakuhakikishia kwamba wewe ndiye mwanaume, hawakuwezi. Basi unatulia tu, yale yameisha. Ndivyo wanavyofanya wanawake wenye hekima. Kwa hiyo mwanaume ameambiwa kupenda. Sasa wanaume ni wageukie. Kazi sisi tuliopewa ni kupenda. Hebu tusome katika Waefeso sasa pale. Tusome yote hayo alafu tutakuwa tuna conclude pale. Waefeso sura ya 5. Jukumu la wanawake ume ni kupenda. Labda niulize, hivi kati ya kutii na kupenda kipi ni kigumu zaidi?
Kupenda.
Kupenda eti? Hebu isikilize kupenda ilivyoelezwa hapa. Waefeso 5 25, endelea pale mpaka nadhani 29.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
Kipimo cha wanaume, na labda niseme mapema, wanaume wameambiwa wawapende wake zao na wake wameambiwa wawatii waume zao. Haya maagizo mawili yanajitegemea.
Wala usije ukasema nitamtii kama ananipenda, wala usije ukasema nitampenda kama ananitii. Unapenda bila masharti, bila matarajio ya kulipwa chochote, na unatii hata kama hakupendi. Yaani ametoka kukupiga, nakwambia kaniwekee maji ya kuoga. Unaenda kuweka maji ya kuoga. Kwa nini unaenda kuweka maji ya kuoga? Ni haki yake, ni halali yake. Mimi nikamwekee maji ya kuoga. Haya kupiga haya husiani, haya husiani, haya husiani kabisa. Amekupiga na anakuuguza hospitali. Kuna jua ngine anakupiga alafu anakuuguza hospitali, anakuja kuangalia asubuhi, jioni, siku hiyo umetoka odini, anahitaji huduma, unatoa huduma. Yaani hamna kusitisha huduma eti kwa sababu hajafanya wajibu wake. Haipo hiyo. Umesoma wapi wewe? Umenipata vizuri? Na mke ni hivyo hivyo na mume ni hivyo hivyo. Wewe kumpenda mtu asiyependeka ni kazi. Kumpenda mtu asiye na shukurani ni kazi. Na wako wanawake hana shukurani. Unamnunulia nguo haoni kama umefanya lolote. Unawasaidia wazazi wake, unajengea nyumba, wala heshima hana. Eti uendelee kumpenda. Si ndivyo Yesu anapotufanyia? Kwani sisi tuna shukurani gani? Hatuna shukurani sisi, ujue. Anatupenda, unafanya dhambi, unaungama, anakusamehe, unarudia tena. Hivyo tu. Yaani unajua hii assignment ya kwenye ndoa ni zaidi ya assignment zozote nilizowahi kuziona mimi maishani mwangu. Nimpende mke wangu hata kama hatekelezi wajibu wake. Maana ndivyo Kristo alivyolipenda kanisa. Halafu wewe mke umtii mumeo, tena mahali pengine anasema kwa kila jambo, kama kumtii Bwana. Yaani ametoka kukupiga, halafu unamwekea maji. Halafu unamnyoshea pasi nguo zake. Halafu unamsaidia bwana, hiyo nini haijakaa vizuri hiyo nani, hebu nikuweke vizuri. Wa namna hiyo wachache, lakini Mungu anataka wawe wengi. Haleluya. Unajua katika kufanya hivyo, huyu mtu aliyeharibika, aliyetoka Mirembe, anapona haraka sana. Anapona haraka sana. Na ndio maana hiyo kazi hajapewa mzee wa kanisa, hajapewa shemasi, umepewa wewe. Mtii mumeo huyu jeuri, mpende huyu mke wako kahaba. Kuna kwenye Biblia mmoja aliambiwa akamchukue mke wake kahaba kwenye dangulo huko. Na yule bwana akaenda, alikuwa nani yule? Na yeye na Hosea, nabii Hosea. Akamwambia kaa naye. Mzee inakuwaje? Sema ndio ninapofanya mimi, unafikiri mimi napata machungu kiasi gani? Unajua kila unapofanya dhambi unafanya uzinzi, unajua hilo? Hey, si umeshawishiwa na shetani ukamkubalia. Lakini Yesu ukirudi kwake anasema mzee nisamehe, anasema haina shida. Haina shida, tuendelee tu. Tumemtesa sana huyu mume wetu, hana raha na hii ndoa ujue. Lakini basi anavumilia tu hivyo. Ndoa ya uchungu sana hii. Siku moja mwalimu mmoja alituambia hakuna ndoa ilikuwa ngumu kama ya Mungu na taifa la Israeli. Yaani Israeli uwafanye nini ili washukuru? Wanaenda kwa wapagani, wanaenda utumwani, wanarudi, Mungu anawarudisha. Kidogo hawa wameondoka, Mungu anawarudisha. Mungu alitaka kutufundisha kwamba kwenye ndoa yenu mkavumiliane. Haleluya. Ndio kipimo cha. Kuna maswali mwenyekiti?
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanabarikiwa na masomo haya? Pastor, ubarikiwe sana kwa somo zuri. Naamini ya kwamba leo tumetoka na kitu. Sasa nikaribishe mikono michache kama kuna swali. Mikono michache. Aha. Kwa dakika, kwa nusu dakika.
Kwanza nianze kwa kumshukuru mchungaji. Kwa kweli Somo hili umelielezea vizuri sana, ila kuna mambo mawili nitaka kuongezea tu kutokana na uzoefu. La kwanza ni la mahali, utaratibu wa kugawa mahali, kugawa mirathi. Mirathi kwa kawaida mwanamke akifa huwa haigawanywi, inagawanywa mwanaume anapokufa. Lakini sheria hiyo inasema mali iliyochumwa baada ya ndoa ni ya wote wawili, ni ya mwanamke na mwanaume. Ila iliyochumwa kabla ya ndoa, hiyo ndio itakuwa ya mmojawapo. Kama mwanamke alijenga nyumba kabla ya ndoa ni ya kwake. Kama alinunua gari kabla ya ndoa ni la kwake. Lakini kama mwanaume pia alijenga nyumba kabla ya ndoa, hiyo ni ya kwake. Lakini kama amejenga nyumba wakiwa wawili ni yao wote. Akinunua gari wakiwa wawili ni yao wote. Sasa tatizo linakuja, mwanaume unagawa mali kabla hujafa. Hiyo huwa inaleta mgogoro. Nafikiri ushauri wa kisheria huwa kuna kitu kinasema utoe maandishi ya, kuna neno la Kiingereza kidogo la wasia.
Wasia ndio.
Wasia. Maana wasia hau expose kabla hujafa. Inakuja kutolewa ukifa. Na hiyo nimeona mimi uzuri wa hilo, kwa sababu kuna mfanyakazi wetu mwenzetu mmoja tena Msabato hapa hapa Dar es Salaam, baada ya kustaafu akagawa mali kwa watoto. Sasa baada haikuchukua muda mrefu akakua. Mwanamke anamwambia, si uligawa mali? Maana baadhi ya ile mali hawezi tena, hana madaraka nayo. Kama ni gari hawezi kuamua kuliuza, kama ni kiwanja hawezi kiuza, maana umeshagawa. Kwa hiyo akapata shida kweli. Sasa hilo ndilo nilikuwa nasema kama angalizo tu kwamba ni afadhali mali igawanywe baada ya kufa, maana ukigawa bado uko hai hujui utakufa lini. Kwa hiyo na ukigawa maana nyingine hiyo sio ya kwako tena.
Sawa sawa.
Sasa ndio mgogoro huo. Ya pili ni hili ulilomaliza nalo la wanafamilia mmojawapo akifa. Hasa wanaume kwa kweli huwa tunapata shida. Sisi tulifanya utafiti wa hilo, tatizo linatokea wapi? Tukagundua kwamba tatizo linatokana wanafamilia wanapoanza kuoana, wanagawana majukumu. Mwanamke, wewe kazi yako kupika jikoni, we mwanaume kazi za nje. Sasa kwa mfano labda kuleta chakula nini na nini, mwanaume, mwanamke ajui kinatoka wapi, yeye ni nyumbani tu anapika basi. Sasa mmojawapo akifa, mwanaume shida yake hakuwahi kuingia jikoni, kwa hiyo ndio inafanya anawahi kuoa, sababu hawezi. Mwanamke naye kama alizoea kuletewa kila kitu atapata shida namna ya kupata vile vitu ambavyo mwanaume alikuwa analeta. Sasa tukao tunashauri kwamba kwenye semina tunawaambia kwamba mkioana afadhali mjue kuna kufa. Kwa hiyo muwe mnajiandaa kukabili yale majukumu ambayo kama mwenza wako hayupo wewe yakabili bila mgogoro.
Sawa sawa.
Ndio ushauri tuliokuwa tunawapa. Asante.
Asante.
Ni hayo tu.
Tutakapoingia kwa wajane tutasikia vizuri kwamba wajane wanapitia changamoto gani. Na kwa hiyo swala la kuandika mirathi tumeendelea kulisisitiza sana kwamba linasaidia. Hata hivyo, kama hujaandika mirathi, utaratibu wa kawaida utafuatwa, utatafutwa msimamizi wa mirathi, mkeo atakuwa na fungu lake, watoto hivyo hivyo, lakini usigawe kabla hujafumba macho. Yaani hiyo ni mbaya, hiyo haifai. Ila aliyofanya baba wa mwana mpotevu, hapana.
Kwa hiyo nadhani limeeleweka vizuri. Ya, na tunapozungumzia majukumu jamani, kwamba huyu mmoja ni kutii, mwingine kupenda, majukumu mengine katika ndoa za Kristo tuna share. Tuna share. In fact sasa hivi tunaelekea dunia inakoenda ni mbali kidogo, unaona? Hata mke anapokuwa mjamzito nchi zingine mwanaume anapewa likizo ya maternity, si ndio? Ehe. Nchi zingine mama anapoenda kujifungua leba, baba anaruhusiwa kuja kuangalia mateso anayopata mwenzie. Kwa hiyo yani tuna share. Na unajua nyumba ambazo watu wanashindana kusaidiana zina raha sana. Yaani baba unakuja unajua kabisa kwamba luku niliacha kidogo. Mama anasema simekuja hapa nimeongezea ya 10,000. Hata kama mlikubaliana wewe ndio unaweka luku. Mama siku moja anaweka, siku nyingine na wewe pia mama anasaidia ada ya shule. Yaani hivyo inapendeza. Sasa wewe mwanamke unasema mimi niliolewa bwana. Hao watoto watajua mwenyewe ada yake nini na nini. Ila nitawaeleza usidai. Kwa sababu kimsingi jukumu la kutunza mke na familia ni la nani? La baba. Yaani hilo wala halina cha maswali. Akija mtu kushtaki kwamba pasta, mume wangu hajaninunulia nguo, hajanivalisha. Wewe sisi tutaangalia kwamba anafanya kazi au afanye kazi. Bwana, hujamnunulia nguo kweli? Una kesi ya kujibu. Lakini basi sasa tunageuka upande wa pili kwa yule mwanamke unaofanya kazi kwamba unataka mumeo aondoke mapema hapa duniani au unataka muendelee pamoja? Sasa msaidiane naye. Sasa ndio anakuja kwamba hana heshima huyu. Usiende huko. Mnasaidiana pamoja huko. Inapendeza sana. Hii inakusaidia pia hata siku moja na wewe pia ukiondoka. Mama mmoja mjane siku za karibuni nimekutana naye, alikuwa amekataa kula. In fact sio kukataa, yeye alisema kwamba alikuwa sisikii hata hamu ya kula. Siku tatu. Mpaka watoto wengine wakajulisha, wakaja pale, mama ni nini? Na mimi nikamuuliza, akasema pasa, yani sijajua. Bado sijazoea hii hali ya ujane. Shughuli tulikuwa nafanya na mume wangu, yeye ndio alikuwa anaenda TANESCO kulipia mambo umeme, sijui maintenance, sijui nini, mara sijui anaenda wapi, kuna maeneo mengi ya kwenda, walikuwa wanaendesha shule wao. Sasa juzi nimezunguka katika hayo maeneo, nimekutana na watu wananipa lugha hashi. Kila anayenipatia lugha hashi namkumbuka mume wangu saa hiyo hiyo. Kila nikipata kikwamo fulani, kisha mke mume wangu hii hapa. Sasa hamu ya kule inakujaje? Jamani, hiyo ni kweli sio kweli? Alikuwa amemtegemea sana mumewe, kwa sababu alikuwa anasema hata akienda anasema, mume wangu, mke wangu, una shida gani? Mimi si nipo. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza hapo. Ya, mwenyekiti.
Kuna mtu ananyongeza au swali? Tunataka kuingia sasa kwenye maombi. Hakuna. Basi nimkaribishe Pastor Mganda aje atuongoze kwenye.
Na tuna pasta pengine mwingine hapa naye anaweza kutupatia neno kidogo labda, au kwa ruksa ya pasta. Okay.
Binafsi nimebarikiwa sana na semina hii ya mambo ya.